السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tunaendelea katika msingi wetu wa nne ndani ya kitabu chetu Al-Usulu Sita, ambapo tulianza na msingi wa kwanza ambao ni ikhlasi na kinyume chake ambao ni shirki. Msingi wa pili alifu akawa ameelezea namna gani Allah alivyoamrisha watu kushikamana katika dini na alivyokataza watu kutofautiana ndani yake. Msingi wa pili huo. Msingi wa tatu akawa amesema muallif kwamba tunachokamilisha ule mshikamano ni kusikiliza viongozi na kuwatii viongozi kwa yale ambayo au wale ambao waliotawalia juu yetu, hata kama takuwa kiongozi huo ni abdan habashia. Wazi. Allah tabaraka wa taala amebainisha hilo ubainifu wa wazi kutosheleza kwa njia ya tofauti tofauti za ubainifu sheria kama vile aya na hadithi na wakikadari, kwa maana ya yale ambayo yanatokea katika ulimwengu au yale ambayo tayari yameshatokea katika ulimwengu na yatakayotokea baadaye, ambayo ni Allah tabaraka wa taala ndiye ameyakadiria hivyo, na hapana budi, ni lazima yatokee hivyo. Lakini baada ya ufafanuzi huu, msingi huu ukawa haufahamiki kwa wengi katika wanaodai ilmu, kawa wengi katika wanaodai ilmu haufahamu msingi huu. Wale wakauliza, kama haufahamu msingi huu, kaifa al-amalu bihi, vipi wataufanyia kazi msingi huu? Hii ilikuwa ni asli ya tatu katika hizi misingi sita adhima. Leo tunasoma msingi wa nne. Yaqulu al-musannif rahimahullah ta'ala, al-aslu ar-rabi', msingi wa nne wasema bayanu al-ilmi wal-ulamai wal-fiqhi wal-fuqahai wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum. وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة من قوله: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون، إلى قوله قبل ذكر إبراهيم عليه الصلاة والسلام: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. إلى قوله قبل ذكر إبراهيم عليه الصلاة والسلام: يا بني إسرائيل. ويزيده وضوحا ما صرحت به السنة في هذا من الكلام الكثير البين الواضح للعامي البليد. ثم صار هذا أغرب الأشياء، وصار العلم والفقه والبدع والضلالات وخيار ما عندهم لبس أو لبس الحق بالباطل، لبس أو لبس الحق بالباطل. نعم، لبس أو لبس الحق بالباطل. وصار العلم الذي فرضه الله تعالى على الخلق ومدحه لا يتفوه به إلا صديق أو مجنون، وصار من أنكره وعاداه وصنف في التحذير منه والنهي عنه هو الفقه، هو الفقيه العالم، هو الفقيه العالم. Huu ni msingi wa nne katika misingi sita ambayo muallif rahimahullah taala ameiweka katika kitabu chake. Asema al-aslu rabi, msingi wa nne, bayanul ilmi wal ulama, ni kubainisha elimu na wenye elimu, kwa maana wanachuoni, wal fiqhi wal fuqahai, na kubainisha fiqhi, ufahamu, na wale mafuqaha, wale wenye kuifahamu, maana kuifahamu dini na wale wenye kuifahamu dini. Huo ndio msingi wa nne, kwamba katika misingi ambayo wanatakiwa wajifunze Waislamu ni katika msingi wa kubainisha elimu na wanawachuoni na kubainisha fiqhi na wale fuqaha, maana wajuzi wa ile au zile masail fiqhia ambazo kwa kujua masaili hizi utajua sehemu nyingi katika au sehemu kubwa katika hii dini. Lakini pia wabayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum, pia kubainisha wale ambao wenye kufanana na hizo fiqhi na ilm, hali ya kuwa si katika fuqahai na wala si katika ulama. Kuwabainisha wale wenye kufanana na hao wanawachuoni na hao fuqahao, lakini hali ya kuwa si katika wanawachuoni na wala si katika fuqaha. Kisha akasema muallif, qad bayyana Allahu ta'ala hadha al-asla, hakika Allah tabaraka wa taala amebainisha msingi huu fi awali surati al-Baqara, mwanzoni kabisa mwa surati al-Baqara aya ya 40. Allah anasema, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, wana wa Israeli bi maana kizazi cha Yaqub alayhi salatu wassalam, sababu Israeli ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tukumbukeni neema ya Allah tabarak wa taala. Allah anasema zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema ambayo nimekufadhilisheni, nimekuneemesheni nyinyi, nimekupeni neema hiyo, neemesheni juu yenu, na mtekeleze ahadi yangu nami nitatekeleza ahadi zenu. Tekeleze ahadi yangu nami nitatekeleza ahadi zenu, na mniogope mimi, na mniogope mimi. Hii imekwenda ni aya 40 mpaka kabla dhikri Ibrahim alayhi salatu wassalam, kabla ya kumtaja Ibrahim alayhi salatu wassalam, aya 122. Allah anasema, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, kwamba enyi wana wa Israeli kumbukeni neema ambayo niliyokufadhilisheni nilizokuneemesheni juu yangu au juu yenu, nami nikakufadhilisheni juu ya walimwengu, maana alami zamani, alami zamani. Sawa, kabla ya kuingia wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a ila akhir al-aya, kisha kuanza habari za Ibrahim, wa idha tala Ibrahim rabbuhu bikalimati fa atammahunna Ila akhir al-ayat. Sawa? Anasema Allah tabarak wa taala katikati ya aya hizi mbili amebainisha msingi huu wa elimu. Amebainisha msingi huu wa elimu na wenye elimu, na amebainisha msingi huu wa ufahamu na wenye ufahamu, na kwamba haifai kwa mtu yoyote ambaye asiyekuwa na msingi huu, sawa, kukaa karibu na mwenye yule ambaye anayemiliki msingi huu. Kukaa karibu na kusudia, yani kujikurubisha na yeye katika kudai kwamba naye anayo elimu au naye ni mmoja katika watu wenye ufahamu wa dini hii. Wazi? Kwa kuwa Allah tabaraka taala kisha watofautisha watu hawa akisema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, kwamba Allah tabaraka wa taala amewainua wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliopewa elimu. Allah amewapa daraja. Daraja za wenye elimu zinatofautiana na daraja za wasiokuwa na ilmu. Daraja za wenye ilmu zinatofautiana na daraja za wasiokuwa na ilmu. Ndio maana siku zote umma kama umma utabaki katika izza nusra pale ambapo watatangulizwa, pale ambapo watatangulizwa wale wenye ilmu. Kitangulizwa wenye ilmu na wakapewa hadhi zao, wakapewa nafasi zao, basi hapa umma huu utakuwa ni umma wenye izza. Ama umma utakapodharau ilmu na kudharau watu wenye ilmu, basi umma huu utabaki ni umma uliodhalilika. Umma huu utabaki kuwa ni umma uliodhalilika. Kwa hiyo msingi huu unatakiwa ufahamike kama sehemu ya aina yoyote, tunatakiwa wafahamike wenye ilmu na ilmu yenyewe. Nini kuifahamu watu wenye ilmu? Ili uonekane mwafahamu watu wenye ilmu, watafute ili uweze kuchukua ilmu waliokuwa nayo, ili uweze kuchukua ilmu waliokuwa nayo. Lakini pia kuifahamu ilmu ni wewe uweze kuitafuta, kisha baada ya kuitafuta uifanyie kazi. Wazi? Na utakapokuwa umeifanyia kazi hiyo, basi katika mazingira yako, katika maisha yako ya kawaida, utakuwa ni mtu ambaye makosa kwako yatakuwa ni machache mno kuliko uliokupatia. Wazi? Na Allah tabaraka wa taala kama ilivyokuja katika hadithi ya Amr ibn al-As radiyallahu anhu, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, فيما أخرجه البخاري ومسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه في صدور من العباد، لكن يقبضه بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Kama Allah tabaraka wa taala haichukui elimu katika vifua vya waja kwa kuinyakua. Kilala na ilmu akamka hawana ilmu, mara aliyekuwa na ilmu kawa mjinga sawa na ambaye hakusoma. Allah anaweza kufanya hivyo, lakini si katika utaratibu wake. Lakini yakbidu al-ilmu biqabdi al-ulama, Allah anachukua elimu kwa kuwaua, kwa kuwafisha wanawachuoni. Hata idha lam yubqi alima, atakapokufa itafikia wakati hakutobakia mwenye elimu, watakuwa watu hawana pa kwenda, watakuwa watu hawana cha kufanya. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya wale wajinga wao ndio watakuwa ni viongozi wao, kama jinsi ambavyo hali sasa hivi ilivyo, kwamba sehemu kubwa viongozi wa watu ni wale wajinga wasiokuwa na elimu, watu wasiojua hata suratul Fatiha ndio wanasimama na kutoa fatawa, ndio wanasimama na kutoa Hukumu za mambo fulani fulani katika Uislamu hapa. Kwa hiyo watakapofanya wajinga kuwa ndio viongozi wa watu, watu watamwafuata kuwauliza, wasuilu, watawafuata na wataulizwa wale wajinga ambao hawajui, kwa sababu tayari wameshafanya kuwa ni viongozi. Wazi? Watakapoulizwa aftau bighairi ilmi, watafutu watoa fatawa katika masail sharia bila ya elimu, bila ya kutambua kile wanachokisema. Fadhallu wa adallu, kwa kule kutoa kwa fatawa isiyokuwa na mashiko, wao watakuwa ni wa mwanzo kupotea, wao watakuwa ni wa mwanzo kupotea. Wa adallu, na watawapotosha wengine, wa adallu, na watawapotosha wengine. Kwa hiyo bado tunaona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutambua ilmu na kuwatambua wanawachuoni. Sawa, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kwamba kutafuta ilmu ni lazima au ni faradhi juu ya kila Muislamu. Islamu aina yoyote atakiwa jitahidi kukaa katika madarasa, some ili uweze kuitambua dini yako. Na amri ya kwanza imekuja katika kitabu cha Allah ni amri ya kuwaamrisha watu kutafuta ilmu, watu kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Hii inaonyesha umuhimu wa ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anateremshiwa aya ya kwanza ikiwa anaamrishwa swala zima la kusoma. Kwa tunatakiwa Waislamu tujitahidi kulitilia kazo jambo hili, tulipe kipaumbele jambo hili, na tusikubali kukaa katika hali ya ujinga. Tusikubali kukaa katika hali ya ujinga, kwa kuwa hakuna dhambi iliyokuwa kubwa zaidi ya ujinga. Hakuna dhambi iliyokuwa kubwa zaidi ya ujinga, kwa kuwa ujinga ndio mama wa dhambi zote. Hata wale waliokuja kumshirikisha Allah tabaraka wa taala baada ya walioweka sanamu ya wema waliotangulia waliokuwa katika zama zao, kilichowafanya wao wabadilishe matumizi ya masanamu yale, badala ya kufanya dhikri yake, kukumbuka yale waliokuwa wakiyafanya ili waweze kufanya mema, wakabadilisha matumizi na kuanza kuwaomba na kuwaabudu. Sababu yake ilikuwa ni ujinga. Sababu yake ilikuwa ni ujinga. Kwa sababu ni msingi mzima, ni msingi mzito ambao ni msingi wa muhimu, kila Muislamu anatakiwa afahamu bayanu ilmi wal ulamai wal fiqh wal fuqaha. Katika upande wa bayanu alilmi, sawa, bayanu alilmi, watu wengi wanashindwa kujua kwamba elimu tunayoipigia sisi kelele ni elimu gani. Sawa, tunapokuwa tunasema alilmu tunakusudia ilmu shar'i, qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba. Hii ndiyo elimu ambayo tunaipigia sisi kelele, watu waisome, watu wamjue Mola wao, watu wamjue mtume wao, watu waijue dini yao ya Uislamu kwa dalili. Sawa? Na tukisema hivi hatusemi kwamba hizi elimu nyingine hizi za kutambua namna gani ya kutengeneza kadha wa kadha, kurekebisha hiki na kile, elimu ya handasa, elimu ya utabibu, elimu ya ujenzi au mingine yanayofanana na hayo katika hizi elimu za mazingira, kwamba hazifai. Lakini mahama kana tudhuruf, yeyote atakayetaka kusoma elimu hiyo ya mazingira, basi ni lazima awe na msingi katika elimu. Kwa kama atasoma elimu ya mazingira kisha akakosa elimu ya dini, sawa, atakuwa kal an'amu bal huwa adallu, atakuwa kama mnyama tu, bali yeye atakuwa ni zaidi ya mnyama, kwa kuwa hakuna mtu ataishi katika ulimwengu huu akakosa kumjua Allah na mtume wake isipokuwa atafanana na mnyama au zaidi ya mnyama. Sasa ili uweze kuifanyia kazi elimu yako hiyo ya mazingira, ni lazima iwe na msingi ya elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika sala la elimu lipo katika sura hiyo kwamba sisi tunahimiza zaidi watu waisome dini, wasome elimu ya dini, na elimu ya dini ndiyo hukumu yake, ndiyo ambayo hukumu yake ni Fardhu aini. Elimu ya dini ndio ambayo hukumu yake ni fardhu aini, ambayo sote tunatakiwa tuijue elimu ya dini. Sawa. Ama elimu ya mazingira hii inaingia katika fardhu kifaya, za kama bihi alba'd sakata al-ithma 'an al-baqi. Kama tukipata sisi daktari mmoja wawili akitosha kutuchoma sindano, kufunga vidonda, khalas yakfi. Watu wengine washughulike na mambo mengine. Au tukipata mjenzi wawili watatu yakfi. Lakini elimu ya dini kila mtu anahitajia amuelewe Mola wake, amtambue mtume wake, aitambue dini yake kwa dalili, ili kesho siku ya kiyama akiulizwa basi awe na majibu tosha au majibu ya kinifu yenye kuweza kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kisha mtu atambue elimu hii ya dini iliyokuwa sahihi. Kisha mtu atambue elimu ya dini iliyokuwa sahihi. Wengi katika watu wanatambua tu elimu ya dini kwa jina, lakini hawaifahamu elimu sahihi. Mathalan, mtu anamchukua mwanaye anampeleka katika chuo cha kupiga madufu. Wazi, anasema kwamba huko ndio mtoto wangu anasoma Qur'an. Wale watu aghlabia isipokuwa wachache huwa si wazuri katika masala mazima ya kielimu, si wazuri katika upande wa Qur'ani na wala si wazuri katika upande wa hadithi. Na hata ufundishaji wao wakiwa wanafundisha hadithi hawazifundishi hadithi vile ambavyo inavyotakikana. Ndio inaweza ikafundishwa hata hadithi inayokataza watu kunyoa ndevu, na mwalimu amenyoa ndevu na mwanafunzi kanyoa ndevu, wala wote wasitanabahi kwamba hadithi hii inatuamrisha kufanya kile ambacho sisi hatukifanya. Lakini ahyanan anaweza mtoto akasoma miaka mingi hata miaka 15 akatoa kichwani mwake hakuna chochote zaidi ya kasida na mipigo ya madufu. Wazi. Lakini ukiacha hivyo tu, wapo watu wanajua elimu ya dini yachukuliwa katika mitandao, elimu ya dini yachukuliwa sawa kutoka kwenye CD wa amsalu dhalik, kwamba ili aweze kuijua dini ya sawa sawa, si hii mnayochukua nyinyi hapa. Kwa maana mimi nasoma kitabu nasherehesha na tafsiri, hii nasikia, naangalia vitabu vyenu, naandika tafsiri, naweka na nani hii baadhi ya fawaida ambazo mnazipata. Wao hawazingatii kwamba hii ni elimu, bali wanazingatia kwamba vikao hivi ni vikao vya kipuuzi, na hivi vikao ndio vinatufanya sisi sasa tubaki tuendelee kuwepo nyuma. Sawa, watu wengi hawana bayani katika jambo hili kwamba akitaka kuifahamu dini ya sawa sawa ni lazima aingie katika mitandao, asome baadhi ya fikra za watu fulani katika makundi yasiyokuwa ya sawa sawa, asome magazeti namna gani matukio ya kiulimwengu yanapoendelea. Wahyana wanatumia fikra hadi za makafiri, kasema fulani, kasema fulani, kasema fulani, kasema fulani. Ukisoma maneno hayo yanawaathiri katika nafsi zao. Hii si elimu. Sawa, elimu inapatikana kwa kuichukua, sawa, kutoka kwa mtu, sawa, kwenda kwa mtu mwingine. Si elimu ichukue kwenye kitabu, la, elimu inapatikana kwa kupeana hivi, unatoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Na ndio maana ukiangalia silsila za isnad au za riwaya ambazo mpaka leo sisi tunatumia sanadi hizo zilizokuwa mutasi na zilizopokelewa na watu ambao ni thiqatun. Watu hawa walikuwa wakipeana hadithi hizo, sawa, kwa kuonana hivi, kwa kukutana. Mtu anasafiri anakwenda Yaman, anakwenda Sham, anakwenda sehemu gani, kwa ajili ya kuchukua hadithi moja au mbili au tatu au nne au 10 au 15. Akikaa kwa shekhe miaka mitatu, minne, mitano mpaka 10 au 15, anachukua ilmu sehemu hiyo, kisha anaondoka anakwenda sehemu nyingine anachukua ilmu. Huu ndio utaratibu wa kuchukua ilmu, si kusoma magazeti, sio kuingia kwenye mitandao, si kusikiliza CD. Wazi. Na watu wengi wamekuwa wakijinasibisha na watu ambao si mashehe zao. Sasa mtu anasema mimi bwana shekhe wangu ni Ponda, Yupo na mwenyewe maskini ya Mungu, mwambie asome amma yatasaaluna, atacheka kuchekesha. Atacheka. Hawezi kuisoma amma yatasaaluna anin naba'il azim kama ninavyosema mimi hapa. Atasoma kinyume. Na wakati mwingine yeye huwa anasema kwamba bwana, mimi hii Qur'ani siwezi kuisoma. Nasema na nadhani wanasikiaga wapenzi vipenzi ya Ponda, nasikia wazi, nasikia na wanajua kwamba Ponda hajui kusoma Qur'ani, hajui kusoma vitabu vya hadithi, hivi havijui. Wala maneno haya ninayosema mimi hapa si eti kwamba eti watu hawajui. Kama watakuwa hawajui basi ni wachache. Lakini sasa inakuwaje wewe mtu aina hii umfanye kwamba huwa yeye ndiyo shehe wako, yeye ndiyo marejeo yako, kila unaporejea basi utarejea kwake, eti kwa sababu ni mtetezi wa wanyonge? Hata pia unaweza kukaa katika wanyonge. Wanyonge hawakuandikiwa ati yeye ndio awatetee, bali kutetea wanyonge ni kweli ni jambo ambalo limethibiti katika sheria ya dini yetu ya Uislamu. Sawa sawa, eh? Aiyo na sasa kama kweli kazi ya kutetea wanyonge ndio kazi bora, basi watu wasome ili waweze kuwatetea katika njia iliyokuwa salimu, njia iliyokuwa salama, iliyokuwa sawa sawa. Lakini kwa nini watu tunafika katika maeneo kama haya? Au kwa nini watu tunakuwa na mazingira kama haya? Ni kwa sababu ya kukosa huu msingi wa nne. Watu wamekuwa hawafahamu kitu kinachoitwa elimu, wala hawafahamu wanawachuoni wenye elimu, hawafahamu. Sawa, inawezekana kweli watu wakawa katika jamii yao, hata watu milioni 1, kila mtu akawa ukimuuliza hapa katikati yenu mwanawachuoni wenu ni nani, hilo swali likaa kwake gumu. Sasa kwamba watu milioni 1, sema kwamba jamii yetu ya watu wa Kigoma tupo milioni 1 takriban, kwa sabili mithali. Lakini unaweza kuwauliza katika hao watu 900,000 kwamba wewe shekhe wako nani hapa Kigoma, hana jibu sahihi. Yeye haoni kama kuna shehe hapa zaidi ya wale ambao huwa anawasoma kwenye magazeti na zaidi ya wale ambao yeye huwa anasikia CD zao. Kwa hiyo akikutajia sana atataja Tabu Diroga ambaye tayari kishakufa. Wazi? Kwa kuwa yeye suala la ilmu halijui, wala hao wanawachuoni wenyewe hawajui. Sasa tumuongeaji mzuri ambaye anaweza akakonga moyo wake, huyu ndio alim. Sawa? Huyu ndio alim. Wal fiqh wal fuqaha. Hapa msingi huu ni msingi mpana, ni msingi ambao watu wengi wamekwenda upande na msingi huu, maana hawakuupatia na wala hawataupatia mpaka wakae chini na wasome ili waweze kujua, kwa kuwa hauwezi kujua kitu kama bado hujakaa ukajifunza kitu hicho kwamba kitu hichi kiko vipi. Sawa? Ndio maana unaweza ukasikia mtu akasema kwamba darasa bwana vile nzuri, lakini watu wanasemana. Sawa eh? Kwa darasa nzuri, lakini bwana kuanzia majuzi watu wameanza kusemwa pale na majina. Sasa kwani kuna ulazima gani? Sawa eh? Sasa kuna ulazima gani mtaje jina? Sasa mimi nakwambia soma sura Lahab. Na hata soma sura Lahab. Ha? Haya, suratul Masad. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sawa? Aya ya kwanza tukataja nani? Abu Lahab eh? Aya ya kwanza imetaja Abu Lahab. Hivi Abu Lahab ni ami wa nani? Ami, tunajua maana ya ami. Ni ami wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Hii Qur'ani ilikuwa inashuka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume ishuke aya iliyotajwa ndani yake baba yake mdogo, tena kwa njia mbaya au kwa sura mbaya, kwa dhambi, kwa lawama na kuadhibiwa, halafu yeye aisome ile ile aya ile na akalitaja ile jina tatu kuficha? Kwani kuna sababu gani ya kutaja? Sababu gani? Nimesema tu tabbat yada wa tabba, au aweke ta jina tu ambalo ni mubham, tabbat yada fulani wa tabba. La, yani haina lazima, la yalzam dhikru al-asma. Kwa nini tuwataje? Tuko pamoja? Kwa nini tuwataje? Farao sawa, katika enzi za Musa huko alifanya aliyoyafanya,
Allah tabaraka wa taala amemtaja ndani ya kitabu chake sehemu isiyokuwa moja. Amtaja Firaun na kataja yale matendo ambayo alikuwa anayafanya mwanzo mpaka mwisho, mpaka historia inakwenda mpaka mwisho kifo chake Firaun. Sawa, habari yake imekwisha. Lakini pamoja na hivyo Qur'ani hii, sawa, imekuja kumtaja Firaun kisha kufa. Faida. Kuna faida gani ya kutaja Firaun? Sisi tunanufaika nini Firaun kwamba alikuwa Musa kukawa na kuna muujiza akaleta wachawi, wachawi wakatupa fimbo zikageuka nyoka, Musa naye akatupa kamba zikageuka nyoka. Kisha baada ya hapo Musa akaenda na watu wake, wale wachawi wakamwamini Musa, kaondoka. Firaun akasema akubali, tawaadhibu nyinyi wa hakadha. Kisha baadaye akafikia mapambano, Musa akawa anakimbia, katoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani mpaka anataka kukamatwa. Watu wake wanasema sasa tunakamatwa. Musa anasema hapana, niko na Mola wangu atanisaidia. Firauni mpaka anafika katika bahari, Musa anaamrishwa apige kwa fimbo ya bahari, bahari ikapasuka, ikawa kila kipande ni sawa sana mlima mkubwa, kapita. Firauni naye akaingia na jeshi lake, kisha bahari imeungana, Firauni akaangamia. Faida. Unafaidika nini kitabu leo Firauni? Na alafu ukisoma Qur'ani, Sura Al-Qasas, Sura An-Naml, sawa, Sura Al-Baqara na sura nyingine unamtaja Firauni. Ibilisi anataja ndani ya Qur'an. Kisa cha Ibilisi kinafahamika na Adam. Ndiye Ibilisi alimwambiwa malaika na Ibilisi wamsujudie Adam. Yeye malaika wakubali isipokuwa Ibilisi alikataa na kufanya jeuri, akawa katika makafiri. Allah akamtoa Ibilisi akamfukuza katika pepo yake na akamlaani. Ibilisi akasema mimi sikubali, kwa sababu wewe, kwa sababu ya hawa watu ndio wamefanya wewe Allah Mola wangu niweke mbali na rehema zako, basi mimi nitakalia mbele yao, nyuma yao, kushotoni kwao, kuliani kwao, na hautopata isipokuwa wachache katika kwenye kushukuru. Sawa? Habari zimekuja nyingi. Aya sio kwa moja anataja Musa, anataja Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Sawa? Tunaelezea habari za Karuna namna gani alivyopewa mali akawa jeuri, kisha akafanya uasi, Allah akamwadhibu. Namna gani watu wale wa Karuni wale wa mwanzo walioweza kuona neema kwa Karuni wakashawishika, wakaja watu wema wakamkinga Karuni na watu wake. Namna gani wale watu wamesalimika. Hawa ni watu wametajwa katika Qur'an na wengine wengi. Kuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tusome vitabu vya jarh wa ta'dil, tutakuta habari nzito nzito watu wanatajwa. Ninachokisema ni kwamba wanapotaja watu hawataji kwa kukusudiwa wao kama wao. Sasa hawataji kukusudiwa wao kama wao. Hapa kinachotetewa ni dini ya Allah. Sawa eh? Hapa kinachotetewa ni dini ya Allah, ili isitokee siku moja mtu akashawishika akawa na vitendo kama alivyokuwa navyo Karun, akawa na vitendo kama alivyokuwa navyo Firaun, au vitendo vya Ibilisi. Sasa kama hautoambiwa kwamba huyu ni Ibilisi alifanya kadha wa kadha, lile alilolifanya lilimsababishia yeye akawa mbali na rehema za Allah. Huyu ni Firaun alifanya kadha wa kadha, akaadhibiwa na Allah. Huyu ni Karun. Kama hautoambiwa wewe, maana yake kesho utafanya vitendo vya hawa watu. Unaelewana? Haya ndiyo makusudio ya kutajwa watu kwa majina. Sawa. Na wa kwanza kutajwa katika Qur'ani tumeanza na nani? Na baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameanza bila pamoja na mke wake ambao waliomfanyia uasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna uasi waliomfanyia isipokuwa ni kule kumpinga tu, kupinga dawa yake. Imekuja katika vitabu vya tarehe kwamba huyo Abu Lahab Mtume sallam alipowaita watu na kuwalingania, sawa, alisema tabban laka ya Muhammad alihadha jama'atana, tabban laka ya Muhammad alihadha jama'atana, aljaza'u min jinsi al-amal. Ikaja kwenye Qur'ani, sawa, jawabu la ile dua aliyomuombea nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeangamia wewe Muhammad, hivi jambo hili eti tumwabudu Mungu mmoja ndio umetukusanyia?
Sawa, Allah anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sawa, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Sawa, hivi ndivyo ambavyo inavyotakikana katika dini yetu ya Uislamu. Dini yetu ya Uislamu sisi tunamheshimu sana mwenye kumheshimu Allah na mtume wake. Sawa, bila aini wal ras, mtu akimheshimu Allah na mtume wake nasi tutamheshimu. Na Qur'ani inatuamrisha tuwaheshimu watu hawa, tuwapende watu hawa, tusiwadhulumu, tusiwachukie, tusiwafanyie husda, tusiwafanyie chochote, ikiwa kama atakuwa katika siratul mustaqim. Ama akiacha njia iliyonyooka, basi la karamata lahu, hana utukufu mtu huyo. Sawa, kwa kuwa sisi tunaheshimu sana dini yetu kuliko tunamheshimu yoyote hapa duniani. Tunamheshimu sana Allah tabaraka wa taala kuliko tunamheshimu yoyote hapa duniani. Kama mtu atakaa kuwa ni kikwazo cha watu kuijua dini yao, cha watu kumfikia Allah tabaraka wa taala, sisi mtu huyu hatakuwa na utukufu wote mbele yetu. Kwa tutamtaja na tutamtahadharisha. Sawa, tutamtaja na tutamtahadharisha. Kwa nitaka nieleze kwamba hili jambo miongoni mwa mambo ambayo yanatupa shida sana wakati mwingine katika jamii zetu hizi na watu wanashindwa kuipata haki ni pale ambapo wanapoona kwamba wapenzi wao, mashehe zao, wale ambao walikuwa tayari wameshawaathiri katika fikiri zao, waenda katika redio, waenda katika television, wanasemwa. Lakini je, wanasemwa kwa dhulma? Sasa je, wanasemwa kwa dhulma? Yale wanaoyasema au yale ambayo wale wenye kuwasema wanastadili kwa kitabu na sunna, je, hawayafanyii ardhi matendo yao na kitabu na sunna kisha yakaonekana kwamba yanapingana? Ikiwa kama yanapingana, basi wewe unatakiwa uungane na kitabu na sunna na usiungane na shakhsia ya mtu, sababu shakhsia ya mtu si chochote si lolote mbele ya Allah tabarak wa taala. Kwa msingi ni watu kujua ilmu na kuwajua watu wa ilmu, kuijua fiqhi na kuijua watu na kuwajua watu wa fiqhi, wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum. Haya ni maneno ambayo yako mujmal, lakini tafsiri yake ni sehemu ya maneno ambayo niliyasema kwamba ukishafahamu ilmu na wenye ilmu ni lazima uwabainishe wale wenye kujishabihisha na hiyo ilmu, wale wenye kujifananisha na hao wenye ilmu, hali ya kuwa si miongoni mwao, hali ya kuwa sio miongoni mwao. Watoa mfano kwa majina. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kitama. Sawa? Sawa, tunamuita mzee kwa sababu ni nafasi yake ya uzee, sio kijana. Wazi? Yeye katika maisha yake yatashabbah bimadha? Bil ilmi wal ulama. Alaysa kadhalik? Ana as'alukum su'al. Nakuulizeni swali ambalo nataka mjibu kwa uadilifu. Hal huwa min al ulama? Ni katika wanawachuoni? Laysa minhum. Sasa tunaposema kwamba mzee fulani sio katika wanawachuoni, nini? Mzee fulani si katika wanawachuoni, esh mushkila? Kuna tatizo? Yani hata huu ndio tunatajana. Sawa, nasema Twaha si katika wanawachuoni. Sawa, unakasirika? Hutaki kukasirika, wala hatakiwi anayekupenda wewe akasirike, bali ndio ukweli unavyosema. Sawa, bali ndio ukweli unavyosema. Mfano wa mambo haya ni pale ambapo tunapokuwa tunawataja washirikina mathalan, ambao wao tangu walivyozaliwa wanadai na wanapigania kwamba wao ni Waislamu, lakini sote tunaamini kwamba fulani kwa 100% kwamba ni mshirikina, na huenda huwa anatangaza kwamba yeye ni nani? Na mushriki. Wazi? Sasa sisi tuna makosa tunaposema kwamba fulani ni mshirikina kwa ushahidi, tena mbele ya wale ambao wanamjua hali yake kwamba ni hali ya ushirikina. Sawa? Kwa katika msingi huu ni lazima tuwataje watu. Ndio maana jana tukaanza na mukadima wa nani? Wakenge. Tena na mukadima wa kenge. Huyu kenge akikaa katika vijiwe na wenzake wenye kufanana na yeye huwa wanaongelea masala ya dini. Alaysa kadhalik? Huwa wanakaa wanaongelea masala ya dini, wanasema kwamba Hawa mashehe ni wanafiki, hawa mashehe ni kama mapadiri, misikiti yenu kama makanisa. Sasa mtu huyu kusema kwamba ni mtu muovu, wazi, ni mtu muovu, maslaki yake maslaki ya kitakfiri ya kikhawarij, hafai kusikilizwa. Tunakosea katika hili? Tukosei, ni katika mambo ya kubainisha, ni katika mambo ya kubainisha. Na yeye hawezi kuwa mtukufu kama jinsi ambavyo tunavyoitambua dini ya Allah kama ni tukufu. Hawezi kuwa mtukufu kama tunavyotambua kitabu cha Allah kama ni kitukufu. Hawezi kuwa mtukufu kama tunavyotambua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tukufu. Sawa? Na sisi tunajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumtahadharisha mtu huyu, kama jinsi ambavyo jina lake ni kenge, sawa, na anafahamika kwamba kenge ni mnyama hatari, basi watu watahadhari naye kwamba wataharibu dini yao kwa wao kumsikiliza mtu aina. Sawa? Kwa msingi wa nne unatuwekea wazi sana jambo hili, bayanu ilmi wal ulama wal fiqhi wal fuqaha wa bayan, sio kufafanua tu elimu na wanawachuoni. La, la, la. Kuna watu ambao yatashabahuna bil ilmi wa laysa minhum wa yatashabahuna bil fiqhi wal fuqaha wa laysa. Sawa, wanajifananisha na fiqh, wanajifananisha na ilmu, hali ya kuwa wao si watu wa elimu. Naam. Anasema muallif rahimahullah ta'ala, وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة من قوله يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم إلى قوله قبل ذكر إبراهيم عليه الصلاة والسلام يا بني إسرائيل الآية. Yani Al-Baqara kuanzia 140, kuanzia 40 mpaka 122. Naam. Endelea kusema muallif rahimahullah, wayaziduhu wuduhan, wayaziduhu wuduhan, na inaizidishia uwazi kuwa masala hii kuwa ni wazi zaidi, au inazidisha uwazi katika masala hii masarahat bihi sunna, yale ambayo yaliyowekwa wazi na sunna, fi hadha, katika jambo hili, min alkalami alkathir, katika maneno mengi. Yani sunna pia imekuja kubainisha masala haya, sawa, ya kuhusiana na ilmu na wenye ilmu, kuhusiana na fiqhi na wenye fiqhi. Ukisoma katika dalili zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukuja kuona kwamba watu wenye ilmu au ilmu kama ilmu imewajibishwa au wamelazimishwa watu waitafute ilmu ambayo ni elimu ya kisheria. Fi hadha min al-kalam al-kathir al-bayyin, kama maneno yaliyokuwa mengi, al-bayyin alikuwa wazi, wazi, kuwa wazi lil'ami al-balid, hata kwa mtu wa kawaida aliyekuwa na ufahamu mzito. Ukisoma dalili ndani ya kitabu na sunna utakuta kwamba kuna dalili zinazoonyesha umuhimu na ubora wa ilmu, sawa, kiasi ambacho hata mtu wa kawaida ambaye ufahamu wake ni mzito, hata mtu wa kawaida ambaye taaluma yake ni ndogo, basi kwa kusoma adila hizi atafahamu umuhimu wa jambo hili. Asema thumma sara hadha aghrab al-ashya, baada ya ufafanuzi huo ndani ya kitabu na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili likawa ni katika mambo mageni sana. Wasara al-ilmu wal-fiqhu huwa al-bid'a wad-dalalat, kwa watu ikawa eti elimu hii tunaofundisha na tunayosoma kwa wanachuoni wetu na ufahamu ambao tunaochukua kutoka kwa wema waliotangulia, huwa al-bid'a, ndiyo bid'a, sawa, huwa al-bid'a, ndiyo bid'a, wadhalalat, na ndiyo upotevu. Simama watu wakatahadharisha watu na elimu, jamani, msisomi kwa mtu fulani, msiende kusoma sehemu fulani, wale wanafundisha uzushi, wale wanawapotosha watu. Haya yanasemwa katika mitaa na yanasemwa na mfano hawa watu ambao tumewataja hapa kwa majina, fahamu kwamba msiende kumsikiliza mtu fulani, msiende kusoma kitabu fulani. Kuna vitabu siku hizi vinaitwa vitabu vya akida. Hivi vitabu ni hatari mno. Kuna vitabu vinaitwa vitabu vya akida. Hivi vitabu ni hatari mno, ukivisikiliza utapotosha Uislamu. Anasema elimu ikawa ni bid'a na dalalat. Wa khiyaru ma indahum labsul haqqi bil batil, jambo zuri walilokuwa nalo wao, kama utakwenda kuwasikiliza utakuta yulabisuna baina alhaqi wa madha Baina alhaqi wal batil, wanachanganya kati ya haki na nini, kati ya haki na batil. Sawa, yajaluna albatila haqqan wal haqqu ايش wal haqq albatil, kwamba wanaifanya kwa haki ni batil na batil ni nini? Ni haki. Wala talbisu alhaqqa bil batil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun. Imekuja katika aya hizi ambazo muallif rahimahullah ta'ala amesema, sawa, kwamba usichanganye haki na batil kisha mkaficha haki, changanya haki na batil mkaficha haki hali ya kuwa nyinyi mnafahamu. Hii ndio hali za watu wa aina hii, kwamba haki wanaijua lakini wanaificha, kisha wanaleta batil wanachanganya na nini? Wanachanganya na haki. Wasara alilmu alladhi faradahu Allah ta'ala, na ikawa elimu ambayo Allah tabaraka wa taala ameifaradhisha, ikawa ile elimu ambayo Allah tabaraka wa taala ameifaradhisha, yani ilmu shar'i, ala alkhalqi, juu ya viumbe wake, wa madahahu, na akawa ameisifu elimu hiyo, la yatafawahu bihi illa zindiqun. Wazi haya maneno muallif rahimahullah. Elimu hiyo katika jamii husika akawa haisemi, la yatafawah, haitamki elimu hiyo isipokuwa mtu muovu. Wazi, haitamki elimu hiyo isipokuwa mtu muovu. Yule ambaye ni muovu katika jamii ndio huwa watu wanamfanya kwamba ni mwanachuoni wao, ndio watu wanamfanya kwamba ni marji yao katika kila jambo, wanarejea kwake na wanaamini kwamba kile atakachosema yeye basi kitakuwa ni sawa sawa. Sawa, watu waliharibika katika jamii yetu hii au katika maeneo yetu haya kwa sababu ya kusikiliza maneno ya kenge. Wazi, wakaathirika, wakawa na haja ni jazba, wakawa na nini wa hakadha. Allah akawapa mtihani watu hao. Sawa, baadhi yao wakakamatwa wakawekwa rumande huko ambako walipokuwa. Nadhani katika darasa ambalo walilipata ni kwamba hakuna neno hata moja ambalo walilokuwa wakisikia kwa kenge kwamba liliweza kuwa ni hujja kule ambako walikokamatwa na walivyotoka. Sawa, kama habari zilivyotufikia kwamba walikuja wakawa wanaelezea kwamba yale yote yaliyokuwa yakielezewa na kenge huyu, sawa, si maneno ya sawa sawa, bali ni mambo ambayo yaliwafanya wao wapate matatizo hayo. Naelewana kwamba haya ni mambo ambayo huwa yanawatokea watu na baadaye wanakuja kujuta. Tunawaambia jamani, heshimuni mamlaka husika, heshimuni serikali. Hakuna mtu ambaye atakayetoka chini ya taa ya viongozi isipokuwa atapata na madhara. Anapatikana mtu anawaambia hapana, hawa wanaosema hivi ni makafiri, hawa ndio vibaraka wa serikali, hawa wanatakiwa wakatwe shingo zao, amthalu dhalik, na mfano matendo hayo, maneno hayo. Sasa muda mfupi tu yakiwatokea, wanakuwa hawana wa kuwatetea, wanakuwa hawana wa kuwatetea. Kwa hii ndiyo hali ambayo muallif rahimahullahu ta'ala anasema wasara alilmu alladhi faradahu Allah ta'ala ala alkhalqi wa madahahu la yatafawahu bihi illa zindiq, haisemi elimu ya sawasawa isipokuwa mtu muovu, mtu mchafu, au majnunun, au mtu mwenye hali ya wenda wazimu. Wasara man ankarahu, na akawa yule ambaye anayempuuza au yule ambaye anayempiga vita mtu huyo ni mwenye kuwapotosha watu. Waadahu, na yule mwenye kumfanyia uadui. Wasannafa fi tahdhiri, na akawa ameandika vitabu katika kumtahadharisha, akaandika makala katika kumtahadharisha mtu huyu, minhu, kutokana na mtu huyu, wanahi anhu, na kuwakataza watu wasiendane, wasifuate maslaki ya mtu huyu. Huwa alfaqiha sawa alalima. Sawasara man ankarahu wa adahu wa sannafa fi at-ta'dhir minhu wa an-nahy anhu huwa al-faqih al-alim. Sahih. Naam, akawa yule ambaye aliyokataza watu wasitambue ilmu ya kisheria, sawa, na yule ambaye aliyefanyia uadui na akawafanyia uadui wale wenye kuijua au wenye kuifundisha elimu ya kisheria, na wasannafa fi tahdhiri minhu, na mtu huyo akawa Ameandika katika kutahadharisha wanawachuoni wenye kuifundisha ilmu ya kisheria wa nahi anhu, sawa, akawa yule ambaye mwenye kukanusha, mwenye kukataza watu wasiifati na wasisikilize elimu ya kisheria, huwa alfaqih alalam, yeye ndiyo faqih mjuzi na ndiyo mwanachuoni katika jamii husika. Hivi ndivyo ambavyo muallif rahimahullah taala ametaka kutuonyesha katika msingi huu wa nne ambao ni bayanu ilmi wal ulamai wal fiqhi wal fuqaha wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum. Kwa hiyo tunachotakiwa katika msingi huu ni watu tuwe na tahadhari, sawa, watu tuwe na tahadhari katika swala hili la kutambua ilmu na kuwatambua wale wenye ilmu. Si kila ambaye unayemsikia anaongea, sawa, iwe ni redioni au anaongea kwa kuandika magazetini, au amerekodi CD zake zikawa zimeenea kwamba mtu huyu atakuwa ni alim, bali ilmu inachukuliwa kwa kukaa darasani, kusoma vitabu, apatikane mtu ambaye atakayekufundisha, sawa, akufundishe kitabu cha kwanza, pili, tatu, cha nne, na ni lazima vitabu vile viwe ni vitabu vya watu ambao ni salama, watu wema, wameshuhudiwa na wanawachuoni kwamba wapo sawa sawa katika vitabu vyao, yani vitabu vyao vimeandika maneno ya sawa sawa, na si kila kitabu mtu anaweza akaja akafundisha, kwa sababu baadhi ya vitabu badala ya kuwaongoza watu, vitabu hivi vitawapotosha watu. Inshallah leo tuishie katika huu msingi biiznillahi alkarim. Wiki inayokuja tutamaliza asli yetu ya tano, na ya pili yake tutamaliza asli ya sita, na kitabu kitakuwa kimekwisha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.